Yes, yo, karibu sana. Hii ni Entertainment Updates ya Mwananchi Digital. Mimi naitwa Mbunda BM. Sasa moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa ni ile ambayo inahusu mahakama ya wilaya ya Mbeya ambayo imepokea shauri la madai dhidi ya msanii wa kizazi kipya anayejulikana kwa jina la Sharif Thabeet maarufu kama Darasa na Daniel Mwailubi, mmiliki wa Mwailubi Lounge, kwa madai ya kuvunja mkataba na kumdanganya na kudanganya wananchi kwamba atafanya tamasha la Beer Festival ambalo lilikuwa ni season ya 28 iliyotakiwa kufanyika Julai 30 mwaka huu. Sasa shauri hilo limewasilishwa na mwanasheria wa kampuni Bystar Advocate ya jijini Mbeya dhidi ya wateja wake Arnold Francis na Kisheni na Saif Musa Wembe mbele ya hakimu mkazi Happiness Chua mnamo Agosti 24 mwaka huu. Bwana Mbwilo ameiambia Mwananchi Digital kwa Jumatatu Agosti 29, 2022 kuwa awali shauri hilo lilipowasilishwa mahakamani, mdaiwa wa kwanza Dani Mwailubi amepatiwa nakala ya madai kutakiwa kupeleka utetezi wake mahakamani Septemba 5 mwaka huu, huku msanii Sharif Thabeet Darasa wakiendelea kumtafuta. Sasa amesema kutokana na adha walioipata na usumbufu kwa wateja, wamewasilisha madai ya faini ya shilingi milioni 71.4 ikiwa ni madai halisi, huku milioni 200 fidia ya madhara walioyapata. Mbwilo ameeleza kuwa mnamo Julai 29 mwaka huu walalamikaji wakiwa Mpanda mkoani Katavi waliona tangazo kwenye akaunti ya Instagram za wadaiwa wakitangazwa kuwepo kwenye tamasha la Beer Festival season ya 28. Tangazo hilo bwana, ambalo liliambatana na picha ya msanii Sharif Thabeet maarufu kama Darasa kwa kiingilio cha shilingi 10,000 na bia, ambalo lilitakiwa kufanyika Julai 30 mwaka huu na badala yake kuvunja makubaliano baina ya wadaiwa na wateja kwa msanii huyo kutopanda stejini kama ilivyokuwa makubaliano. Amesema kuwa kutokana na madhara waliopata wamefungua kesi ya madai ya shilingi milioni 71.4 kama nilivyokuambia hapo, kwa madai halisi na kuwataka kuomba msamaha usio na masharti na kulipa gharama za uendeshaji wa kesi mahakamani. Kwa upande wake, hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya mkoa wa Mbeya Happiness Tuya amepanga kusikilizwa kwa shauri hilo namba 25 mkwaju 2022 Septemba 5 mwaka huu, huku akimtaka mmiliki Mwailubi Lounge peleke utetezi wake mahakamani ikiwa ni pamoja na kumtafuta msanii wa kizazi kipya maarufu kama Darasa. Amewataka wasanii waendesha matamasha wajue sheria haipo kimya, kwani ipo na inalinda pande zote mbili kwa walioandaa na waliohudhuriwa. Mwananchi Digital pia ilipata bahati na fursa ya kuzungumza na meneja wake Darasa kuhusiana na hili sakata, na mazungumzo yalikuwa hivi.
Kuhusiana na hilo shauri ambalo limefunguliwa mahakamani. Ni kweli kwamba hilo tamasha lilitakiwa kufanyika na nyinyi hamkutokea?
Tamasha lile lilitakiwa lifanyike na pia tukalifanya pia. Tumelifanya lini? Tulikuwa Mbeya wiki iliyopita.
Kwa hiyo mkafanya tamasha. Kwa maana ya kwamba shauri lililopelekwa mahakamani ni taarifa zilizopo ni za uongo.
Inasema kitu ambacho kipo kweli. Tamasha ile siku ya tarehe 30 ilifanyika, lakini ilikuja kufanyika tarehe ngapi? Yaani wiki mbili mbele.
Kwa halikufanyika tarehe 30 ila ilifanyika mbele. Sasa ina maana hamna hapa mawasiliano hapa katikati au ikoje? Maana taarifa zilizotufikia ni hizi hapa kutoka mahakamani. Tarehe 20 mlifanya tamasha mkoani Mbeya. Labda hapa katikati hakuna mawasiliano baina yenu au imekuwaje? Kwa sababu shauri kama limefikishwa mahakamani na mahakama imetoa uamuzi wa kusikiliza tena Septemba 5, ina maana kuna shida hapa baina yenu.
Yeah, kwa sababu sisi hapa watu tuna hiyo taarifa kwa sababu ya kuhusu mahakamani, wala hatujaambiwa.
Kama ulivyosikia mchongo mzima uko hivyo, na hii hapa ni updates ya Mwananchi Digital. Sisi tutaendelea kukuletea kila kinachojiri kutokana na hii taarifa ambayo tumeipata. Mimi naitwa Mbunda BM, hii ni Mwananchi Digital Entertainment Updates.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri.
Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.